Wakizungumza mara baada ya kula kiapo hicho, wamewataka wananchi kutegemea mazuri kutokana na kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa na kuachana na hoja za uhaba wa wajumbe hao katika Baraza la Wawakilishi.
Leo mimi na wenzangu tumekula kiapo katika chama hiki ACT Wazalendo, lakini wananchi wategemee, pamoja na uchache wetu, tutafanya kazi kubwa ndani ya baraza kuwakilisha. Kwa hivyo watarajie mambo mazuri tu.
Tumepata mashirikiano mazuri kwa upande wa chama tawala na sisi ambao tuko katika chama cha upinzani. Serikali tulionayo sasa hivi ni ya umoja wa kitaifa na kubwa zaidi ni maendeleo. Mambo ya vyama tutaweka pembeni, tutashughulikia maendeleo. Kama msikia rais wetu Dr. Ali Hassan Mwinyi anataka kuwekeza katika visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba, na hayo ndio matarajio yetu makubwa kwamba awekeze Unguja na Pemba hasa katika maeneo ya viwanda ili wananchi waweze kupata ajira na kipato chao kiongezeke.
Kwa upande wake, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kufuatia uteuzi wa rais wa chama cha ACT Wazalendo Omar Said Shaban amesema atahakikisha wanafanya kazi kama katiba inavyoelekeza.
Kiapo chetu ni kiapo cha uaminifu. Uaminifu kwa Zanzibar, uaminifu kwa kuitii na kuitetea katiba. Kwa hiyo tutailinda katiba hapa, tutaitetea katiba hapa, lakini tutailinda Zanzibar ndani ya Baraza la Wawakilishi. Kwa sisi ambao tumeteuliwa na rais, tunatakiwa tubalance matarajio ya aliyetuteua. Lakini nachosema ni kwamba watarajie tutafanya kazi ya uwakilishi kama ambavyo katiba inaelekeza mwakilishi afanye. Tutaisimamia serikali hapa, tutaishauri serikali, tutaiongoza serikali, kwa sababu chombo hiki cha Baraza la Wawakilishi ni chombo cha wananchi.
Katika baraza hilo pia limechagua wabunge watano ambao wataliwakilisha Baraza la Wawakilishi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linaendelea jijini Dodoma. Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.